الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، tunaanza risala hii ya Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani rahimahullahu ta'ala iliyoshereheshwa na Al-Allama Abdul Muhsin Ibn Hamd Al-Abbad Al-Badr hafidhahullahu ta'ala, akaita Qatful Jana Ad-Dani Sharh Muqaddimati Risalati Ibn Abi Zaid Al-Qayrawani. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وقيوم السماوات والأرضين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين الذين حفظ الله بهم الملة وأظهر الدين، وعلى من اتبعهم بإحسان وسار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، قال: فإن عقيدة أهل السنة والجماعة تمتاز بالصفاء والوضوح والخلو من الغموض والتعقيد. Itikadi ya Ahli Sunna wal Jamaa inasifika kwa usafi na uwazi, walkhuluwi min alghumudhi wattaqid, na kuepukana na ghumudh. Ghumudh ni ule undani na kufichikana, pia na kufungwa fungwa. Ni itikadi ambayo iko wazi, imeepukana na kufichwa fichwa. Wahiya mustamaddatun min nususil wahyi kitaban wa sunna. Aqida hiyo, itikadi hiyo ya Ahli Sunna imechukuliwa kutokana na nusus za wahi, ambapo ni kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Itikadi hii ya Ahli Sunna imechukuliwa kutokana na kitabu cha Allah Quran na hadithi sahih za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana alaiha salaful ummah, na walikuwa juu ya itikadi hiyo watu wema wa ummati huu ambao ni masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in, pia walikuwa katika aqida hii. Wa hiya aqidatun mutabiqatun lilfitra, na hii ni itikadi yenye kuwafikiana na maumbile ya Kiislamu. Wa hiya aqidatun mutabiqatun lilfitra, na hii ni aqida, itikadi yenye kuwafikiana na maumbile la Kiislamu. Wayaqbaluha al-aqlu salimu, na huikubali itikadi hii akili yenye kusalimika. Alkhali min amradhi shubuhat, akili yenye kuepukana na maradhi ya shubha. Huikubali akida hii akida yenye kusalimika, itikadi yenye akili yenye kusalimika, akili yenye kuepukana na maradhi ya shubuhat. Wadhalika bikhilafi alaqaid alukhra almutalaqati min ara'i arrijal wa aqwali almutakallimin, na hilo ni kinyume cha itikadi nyingine zilizochukuliwa kutokana na maoni ya watu, wa aqwali almutakallimin, na maneno ya watu wa bid'a. Itikadi nyingine zimechukuliwa, hazikuchukuliwa katika Qur'ani na Sunna, zimechukuliwa kutokana na maoni ya watu, pia maneno ya mutakallimin, hawa watu wa bid'a. Fafiha alghumudhu wat-ta'qid wal-khabtu wal-khalatu, katika itikadi hizo nyingine kuna ghumudh, kuna kufichika mambo, wat-ta'qid, na kufungwa fungwa mambo, wal-khabtu na khabtu na khalat, yani kuachwa mambo mengine yameachwa yakafunikwa funikwa, mambo mengine yameachwa, mambo mengine yakachanganywa changanywa.
Itikadi nyingine za batila ziko hivyo, zina undani, haziko wazi, zimefungwa fungwa, zimefunikwa funikwa, nyingine mambo mengine yamechanganyika changanyika, hayako wazi. Qala wa kaifa la yakunu alfarqu kabiran walbawnu shasi'an baina aqidatin nazala biha Jibril min Allah ila rasulihi alkarim sallallahu alayhi wasallam wa baina aqaida mutanawwi'ah mukhtalifatin kharaja ashabuha almubtadi'una laha min al-ardi wa khalaqahum Allahu min ma'in mahin. Vipi isiwe kuna farqa kubwa? Wa kaifa la yakunu alfarqu kabiran, vipi farqa isiwe kubwa? Walbaunu shasi'an, na farqa isiwe mbali kwa mbali, baina aqidati nazala biha Jibrilu, baina itikadi ambayo ameshuka nayo Jibril min Allahi, kutoka kwa Allah, ila rasulihi alkarimi sallallahu alaihi wasallam, kuiteremsha kwa mtume wake mtukufu sallallahu alaihi wasallam, wa baina aqaida mutanawwi'a. Vipi isiwe kuna farqa kubwa baina itikadi hiyo aliyoiteremsha Jibril kwa mtume sallallahu alaihi wasallam na baina itikadi nyingi mbali mbali mukhtalifa, tofauti tofauti, kharaja ashabuha almubtadi'una laha min al-ardi, itikadi ambazo wamezitoa watu wake ambao ni wazushi, wamezitoa katika ardhi. Wa khalaqahumullahu min ma'in mahin, mubtadi ambao Allah amewaumba kutokana na maji dhalili. Kwa hiyo farka kubwa baina ya wahi, itikadi ambayo ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala, na baina itikadi ambazo zinatoka kwa watu viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Baina yao kuna farka kubwa wazi wazi. Hii ni haki na batil. Iliyotoka kutoka kwa Allah ni haki, iliyotolewa itikadi iliyotolewa na maoni ya watu ni batil. Haiwezi kuwa sawa kabisa baina ya haki na batil, baina alichokiteremsha Allah na baina ya watu wenyewe waliozusha. Hakuna kuna farka kubwa sana. Qala fa'aqidatu ahli sunnati wal jamaa badat wa dhaharat ma'a bi'thati an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa nuzuli al-wahyi alayhi min rabbih ta'ala. Itikadi hii ya ahli sunna wal jamaa imedhihiri pamoja na kutumilizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kushukishiwa wahi kutoka kwa Mola wake mtukufu. Wasara alaiha ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu al-kiram, wakenda nayo itikadi hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake watukufu, wa man tabi'ahum biihsan, na waliowafuata hao kwa wema. Wal aqaidu al-ukhra, na itikadi hizi nyingine za batila, la wujuda laha fi zamani nubuwa, hazikuwepo katika zama za utume. Wal aqaidu al-ukhra la wujuda laha fi zamani nubuwa wa lam yakun alaiha as-sahabatu al-kiram. Itikadi hizi nyingine za batila hazikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hawakuwepo masahaba watukufu. Lam yakun ala hadhihi alaqaid albatila, masahaba hawakuwa katika itikadi hizi batili. Bal qad wulida ba'dhuha fi zamanihim, bali walizaliwa baadhi yao katika zama zao, zama za masahaba. Wa ba'dhuha ba'da inqiradhi asrihim, na baadhi yake baada ya kumalizika zama za masahaba. Zilizaliwa baadhi ya itikadi mbaya. Bal qad wujida ba'dhuha, wulida ba'dhuha fi zamanihim, zilizaliwa baadhi ya itikadi mbaya katika zama za masahaba na baadhi ya itikadi hizo baada ya kumalizika masahaba. Al-Khawarij, aqidatul Khawarij, aqida ya makhawarij ilizaliwa wakati masahaba bado wapo masahaba wengine wakatoa itikadi hiyo watu. Dhul Khuwaisira alikuwepo katika zama za Mtume SAW sallam, na ndiye aliyemwambia Mtume SAW sallam, I'dil ya Muhammad fa innaka la ta'dil. Huyu Dhul Khuwaisira ndiyo rasul khawarij, ndiyo chanzo cha makhawarij. Alikuwepo katika zama za Mtume sallam. Mtume akaamrisha auawe. Alipomwambia Mtume hivyo, wewe hujafanya uadilifu Muhammad, fanya uadilifu katika kugawanya ghanima. Mtume akamwambia, waman ya'dil idha lam a'dil, nani atafanya uadilifu mimi nisipofanya uadilifu? Kuna mtu gani tena mwingine ambaye atafanya uadilifu baada yangu mimi? Kwa hiyo makhawarij walikuwepo katika zama za Mtume sallam na zama za masahaba. Wengine bid'a nyingine na itikadi nyingine mbaya zilikuja baada ya kumalizika masahaba, zikaja itikadi nyingine hizo mbaya. Wahiya min muhdathati al-umur allati hadhara minha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Itikadi hizo mbaya ni katika mambo yaliyozushwa ambayo Mtume sallam aliyatahadharisha. Faqala, akasema, wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yenye kuzushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalala, kwani kila lenye kuzushwa ni bid'a na kila bid'a ni upotevu. Kwa hiyo itikadi hizi potofu ni katika hayo mambo yaliyozushwa, hayana hoja yoyote, la fil Quran wala fi sunna. Qala walaysa min al-ma'qul wala al-maqbul an yuhjaba haqqun 'ani as-sahabati al-kiram radiyallahu anhum wa ardahum wa yudakhara liunasin yajiuna ba'da azmanihim. Si katika mambo yanayotiwa akilini wala katika mambo yanayokubaliwa kufichwa haki kwa masahaba watukufu radhiallahu anhum wa ardhahum, na iwekwe haki hiyo kwa watu waliokuja baada ya zama zao. Ni jambo ambalo haliingii akilini kwamba masahaba eti hawakujua haki. Ni jambo ambalo haliingii akilini wala halikubaliki kisheria wala kiakili. Kwa masahaba wameishi na Mtume sallam halafu wasijue haki, Mtume akawacha hivyo hivyo hawajui haki. Hili jambo haliwezekani, haliwezekani, ni mustahil. Fatilka alaqaidu law kana shay'un minha khaira la sabaqa ilayhi sahaba. Kwa hiyo itikadi hizo mbaya, itikadi hizo potofu, lau ingekuwa kuna kitu katika itikadi hicho ni kheri, basi masahaba wangekitangulia wakakisema na kukifuata. Fatilka alaqaidu law kana shay'un minha khairan la sabaqa ilayhi sahaba. Itikadi hizo mbovu, itikadi hizo za batil, lau ingekuwa kuna kitu katika itikadi hizo ni kheri, la sabaqa ilayhi sahaba, masahaba wangekitangulia na kufuata kitu hicho. Walakinaha sharrun hafidhahumullahu minhu, lakini itikadi hizo ni shari, Allah amewahifadhi masahaba na shari hiyo. Wabtulia bihi man ba'dahum, wakaonjwa waliokuja baada yao na shari hizo za itikadi mbaya. Allah aliwahifadhi masahaba wa Mtume sallam na itikadi mbaya. Wabtulia bihi man ba'dahum, wakaonjwa na shari za itikadi hizo mbaya waliokuja baada yao. Qala wal haqiqatu alwadhiha aljaliya أن الفرق بين عقيدة أهل السنة والجماعة المتلقاة من الوحي وبين عقائد المتكلمين المبنية على آراء الرجال وعقولهم كالفرق بين الله وخلقه. الشيخ anasema uhalisia ulio wazi ni kwamba farqa baina itikadi ya ahli sunnati wal jamaa iliyochukuliwa kutokana na wahi na baina itikadi ya hao watu wa bid'a iliyojengewa kwa maoni ya watu na akili zao, farqa yao ni kama farqa baina ya Allah na viumbe vyake. Kal farqi baina Allahi wa khalqihi, ni kama farqa baina ya Allah na viumbe vyake. Ndiyo farqa iliyopo baina itikadi ya ahli sunnati wal jamaa na itikadi nyingine za batila. Wa mithlu dhalik ma yakunu bihi alqada wal hukm, mfano hivyo haiwezekani kuwa kuna hukumu hapo sasa.
Fa innahu yuqalu fihi inna alfarqa baina ash-shari'ati al-islamiyyati ar-rafi'a المنزلة من الله على رسوله صلى الله عليه وسلم وبين القوانين الوضعية الوضيعة التي أحدثها البشر كالفرق بين الله وخلقه. Ni mfano wa hivyo ma yakunu bihi alqada wal hukmu, mambo yanayopatikana katika hukumu. Inasemwa pia katika hukumu za dunia hizi pia inasemwa farqa baina ya sheria ya Kiislamu arrafia, tukufu iliyoteremshwa kutoka kwa Allah kushukishwa kwa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, na baina ya kanuni hizi zilizowekwa, kanuni duni ambazo zimezushwa na watu, farqa yao ni kama farqa baina ya Allah na viumbe vyake. Farqa baina ya sheria ya Kiislamu na baina ya kanuni zilizowekwa duniani ni kama farqa baina ya Allah na viumbe vyake, sio sawa kabisa. Qala ta'ala afa hukma aljahiliyati yabghun wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun. Hivi wanataka hukumu za kijahilia? Afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi wanataka hukumu za kijahilia? Wa man ahsanu min Allahi hukman, nani mzuri sana kuliko Allah kwa hukumu? Wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, nani mzuri sana kuliko Allah kwa hukumu kwa watu wenye yaqini na watu wenye akili. Qala fama balu uquli kathirin minan nas taghfulu an hadhihi alhaqiqati alwadihati aljaliya fima yu'taqadu. Ziko wapi akili za watu wengi wanaoghafilika na uhalisia huu wa wazi katika mambo yanayoitakidiwa? Wako wapi watu wenye akili sahihi ambapo wanaghafilika na uhalisia huu wa wazi kwamba akida iliyotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala hakuna farqa baina ya akida hiyo na itikadi hizi zilizowekwa na watu? Fayastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair. والحقيقة الواضحة الجلية فيما يحكم به فيستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير، wanabadilisha lile ambalo la chini kwa lile ambalo ni bora, wanawacha bora wanafuata lile la duni ambalo ni la chini zaidi. ثم قال الشيخ اللهم اهد من ضل من المسلمين سبل السلام وأخرجه من الظلمات إلى النور إنك سميع مجيب. E Mola wangu, waongoze waliopotea katika Uislamu, waongoze njia ya usalama, njia ya haki, na watoe katika giza kuwapeleka katika mwangaza. Innaka sami'un mujib, wewe ni mwenye kusikia dua na mwenye kuzikubali dua. Qala waqad alafa ulama sunna qadiman wa hadithan muallafatin tuwadhihu aqidata ahli sunnati wal jamaa. Wametunga maulama wa sunna wa zamani na wa sasa vitabu vingi vinavyoweka wazi itikadi ya ahli sunnati wal jamaa, minha ma huwa mukhtasar wa minha ma huwa mutawwal. Katika vitabu hivi vilivyotungwa kuna ambavyo vimetungwa kwa ufupi, wa minha ma huwa mutawwal, kuna katika hivyo vilivyotungwa kwa urefu, vitabu vikubwa. وكان من بين هذه المختصرات مقدمة الإمام ابن أبي زيد القيرواني المالكي لرسالته. Ikawa katika vitabu hivyo vilivyotungwa kwa ufupi ni muqaddimatu al-Imam Ibn Abi Zaid al-Qayrawani al-Maliki lirisalatihi wa muqaddimatu risalatihi ala tariqi salaf mukhtasaratun mufida. Muqaddima hii risala yake Ibn Abi Zaid al-Qayrawani iko katika njia ya salaf, imefupishwa na ni yenye faida, mukhtasaratun mufida. والجمع بين الأصول والفروع في كتاب واحد نادر في فعل المؤلفين وهو حسن. Kujumuisha baina ya misingi na furuu katika kitabu kimoja, hii ni kwa uchache katika wanavyofanya Wenye kutunga vitabu. Wa huwa hasan, na hilo ni jambo zuri. Yaj'alu almushtaghila fi fiqhi alibadat walmuamalat ala ilmin bilfiqhi alakbar alladhi huwa alaqida ala tariqati salaf. Jambo hilo linamfanya mwenye kushughulika na kujua ibadat na muamalat ala ilmin, kumfanya awe katika ujuzi wa fiqhi kubwa, fiqhi kubwa ambayo ndiyo itikadi ala tariqati salaf, iliyo katika njia ya watu wema waliopita. Wa hiya ma wajazatiha wa qillati alfadhiha tubayinu biwuduhin alaqidata as-salima almutabiqata lilfitra. Na mukhtasari huu pamoja na ufupi wake na uchache wa matamshi yake hubainisha uwazi wa itikadi hii yenye kusalimika, itikadi yenye kuwafikiana na maumbile ya kila Muislamu, almabniyata ala nususi alkitabi wassunna, itikadi iliyojengewa kutokana na nususi za Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa hiya shahidun wadihun lilmaqulati almashhura, risala hii ni shahid na iko wazi wa maneno mashuhuri yenye kutangaa, inna kalama salafi qalilun kathirul baraka wa kalama almutakallimin kathirun qalilul baraka. Maneno ya watu wema waliopita ni machache na ni yenye baraka nyingi, na maneno ya watu wa bid'a ni mengi na yenye baraka kidogo. Inna kalama salafi qalilun kathirul baraka wa kalama almutakallimin kathirun qalilul baraka. Qala wa min amthilati ma fi hadhihi almuqaddima min an-nafyi almutadammin ithbata kamalin lillahi ta'ala. Katika mifano iliyopo katika mukaddima huu ambayo ni kukanusha kunakothibitisha, kunakokusanya kuthibitisha ukamilifu wa Allah mtukufu, qauluhu fi matlai hadhihi almuqaddima, ni kusema kwake mwanzo wa mukaddima huu alivyosema, inna Allaha ilahun wahidun la ilaha ghayruhu wala shabiha lah wala nadhira lah wala walada lah wala walida lah wala sahibata lahu wala sharika lah. Maneno yake alivyosema hivyo muallifu wa risala hii Ibn Abi Zaid al-Qayrawani, asema Allah ni Mola mmoja, la ilaha ghairuhu, hakuna mola mwingine asiyekuwa yeye, wala hakuna aliyefanana naye, wala hakuna mfano wake, wala walada lahu, wala hana mtoto, wala walida lahu, wala hana mzazi, wala sahibata lahu, wala hana mke, wala sharika lahu, wala hana mshirika. Maneno mafupi, maneno machache, lakini yana baraka nyingi. Inna kalama salaf qalilun kathirul baraka. Qala fa inna hadhihi almanfiyati 'ani Allahi azza wa jalla mustamaddatun min alkitabi was-sunnah. Mambo haya yote aliyoyakanusha kwa Allah azza wa jalla yamechukuliwa kutokana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii la ilaha ghairuhu wala shabiha lah wala nadhira lah wala walada lah wala walida lahu wala sahibata lah wala sharika lah. Manfiyati hizi zimechukuliwa kutokana na Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Qala wa hadha bikhilafi nafi fi kalami almutakallimin, hii ni kinyume cha kukanusha katika maneno ya hawa watu wa bid'a. Fa innahu mabniyun ala takallufi, maneno yao yanajengewa kujikalifisha. Wa muttasifun bilghumud, pia maneno yao yanasifika na undani, hayana uwazi, yamefichwa fichwa. Wa min amthilati dhalika ma jaa fi alaqaid an-nasafiyya qawlu muallifiha, katika mifano ya hilo ni iliyokuja katika al-aqaid an-nasafiyya maneno ya mtungaji wake hadha Umar ibn Muhammad an-Nasafi al-Hanafi, katika watu wa Samarkand. Huyu ndio al-aqaid an-nasafiyya, kitabu amekitunga huyu, ni katika al-mutakallimin.
Huu min almutakallimin Umar bin Muhammad An-Nasafi Al-Hanafi, katika watu wa Samarkand. Sasa katika kitabu chake hiki qala qawlu muallifiha laysa bi'ardhin wala jismin wala jawharin wala musawwarin wala mahdudin wala ma'dudin wala mutaba'ad wala mutajazz wala mutarakkab wala mutanahi. Anamsifu Allah, si arad wala si jism wala si jauhar. Jauhar ni kitu ambacho kinasimama chenyewe, ndio jauhar. Ardh ni kile kitu ambacho yaqumu bighairihi, kinasimama kwa kitu kingine. Hii ni katika falasifa hawa, maulama wa falasifa ndio wenye maneno haya, ndio wenye maneno haya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala laysa bi'ardhin wala jismin wala jauhar. Ni maneno ya kifalsafa falsafa. Sasa jauhar ni kitu ambacho kinasimama chenyewe, ardhi ni kitu ambacho hakisimami chenyewe isipokuwa kinahitaji kitu kingine kisimame kwa ajili yake. Sasa ardhi si ardhi wala si jauhar wala si jismu wala musawwarin, wala chenye kutiwa sura, wala mahdudun wala ma'dudun wala mutabaad, wala mwenye kugawanyika baadhi, wala mutajazzin, mwenye kugawanyika sehemu sehemu, wala mutarakkab wala mutanahin. يقول وهذه المنفيات لم يأتي بالنص عليها كتاب ولا سنة. Vitu hivi vilivyokanushwa hivi haikuja nasi yoyote, si Qur'ani wala hadithi inayoelezea hivi, ni katika akili yake tu ameweka maneno haya. Ndio itikadi zao hizo. Itikadi zao ni maneno tu yamewekwa na watu wanachukua, hayana dalili yoyote, la fil Qur'an wala fi sunna. Katika kitabu chake hiki huyu An-Nasafia al-Aqaid An-Nasafia pia amethibitisha kwamba Al-Kaaba inagura, Al-Kaaba inawazuru mawali, ile Al-Kaaba yenyewe inawafuata mawali, wanakwenda kufanya tawafu huko kwao. Katika akida hiyo, itikadi hiyo ya Nasafia ameandika pia ithbatu tanaqul al-Kaaba li ziyarati ahadi al-awliya. Wali akitaka al-Kaaba, akitaka kufanya tawafu, ile al-Kaaba inakwenda kwa huyo wali. Kama ni Syria inakwenda, anafanya tawafu huyo wali hapo, alafu inarudi al-Kaaba. Si upuuzi huu? Sijui waliomaka itakuwa hawafanyi tena sasa tawafu. Idhan wa hadhihi almanfiyat lam yati bin-nass alaiha kitabun wala sunna. Hivi vyote alivyovikanusha haikuja nasi yoyote ya Qur'ani wala hadithi. Walwajibu sukutu walimsaku amma lam yadulla alayhi dalilun min alwahi. Wajib ni kunyamaza na kujizuilia jambo ambalo haijakuja dalili yoyote ya wahi. Kama jambo halina dalili katika Qur'ani na Sunna, tunatakiwa tulinyamazie. Tusitafute kwamba Allah ni jauhar au ni ardh wala jism wala Qur'ani haikusema mambo haya wala Sunna, tunyamazie hivyo hivyo. Wa i'tiqadu anna Allah muttasifun bikulli kamal, na kuitakidi tunyamazie haya na tuitakidi kwamba Allah ni mwenye kusifika na kila ukamilifu, munazzahun an kulli naqsin, mwenye kutakaswa na kila upungufu. Hili ndio la kuitakidi. Wa i'tiqadu anna Allah muttasifun bikulli kamal munazzahun an kulli naqsin, Allah mwenye kusifika ni mwenye kusifika na kila ukamilifu na ni mwenye kutakaswa na kila upungufu. Qala wa mithlu hadhihi as-sulub wa mithlu hadhihi as-sulub la yafhamuha al-awam. As-sulub yani mafiyat, manfiyat, kukanusha huku hawakufahamu awam, watu ambao sio wasomi hawawezi kufahamu vitu hivi, vitu vya kifalsafa falsafa hivi, la jawhar la ardh, nini sasa. Wala tutabiqu alfitrata allati hum alaiha, vitu hivi au manfiyati hizi haziwafiki maumbile ambayo awamu wameumbwa nayo.
Wa hiya min takallufi almutakallimin, na hii ni katika takalluf ya hao watu wa bid'a wanaozusha maneno haya yasiyo na dalili yoyote katika Qur'ani wala katika Sunna. Wa fiha ghumudhun wa talbisun, pia ndani yake kuna kujificha ficha mambo na ubabaishaji. Yattadhihu dhalika bil ishara ila wahidin minha wa huwa nafyul jismi. Yattadhihu dhalika, huwa kawazi hilo kwa kuashiria moja tu katika hilo, wa huwa nafyul jismi, kukanusha jismi, kukanusha kiwiliwili. Fa innahu yahtamilu an yurada bihi dhatun mushabihatun lilmakhluqat. Hii kukanusha kiwiliwili inawezekana kwamba hukusudiwa dhati inayofanana na viumbe, kwamba Allah hana dhati inayofanana na viumbe. Hapo inafahamika kwa hii nafyul jismi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala dhati yake haijafanana na viumbe vyake. Wa ala hadha alihtimal yuraddu al-lafdhu wal ma'na jami'a, kwa ihtimali hii ndio inarudishwa hilo lafdhi lenyewe na maana yake yote. Lianna Allah laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, sababu Allah hakikuwa mfano wake kitu chochote, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona, lakini kusikia kwake si kama kusikia kwa viumbe vyake, kuona kwake si kama kuona kwa viumbe vyake. Qala wa in urida bihi dhatun qa'imatun binafsiha mubayinatun lilmakhluqat muttasifatun bisifati alkamal fa inna hadha almaana haqqun. Ikikusudiwa, wa in urida bihi, ikikusudiwa kwa hiyo nafyul jismi, kukanusha kiwiliwili kwa Allah, ikikusudiwa dhati inayosimama kwa nafsi yake, mubayinatul lilmakhluqat, yenye kukhalifiana na dhati ya viumbe vyake, muttasifatun bisifati alkamal, yenye kusifika na sifa za ukamilifu dhati hiyo ya Allah, fa inna hadha almaana haqqun, ikiwa amekusudia hii maana hiyo ni haq. Wala yajuzu nafyuhu anillah wa inma yuraddu hadha al-lafdhu lishtimalihi ala ma'nan haqqin wa ma'nan batil. Haijuzu kukanusha hayo kwa Allah isipokuwa hukataliwa hilo lafdhi lenyewe kwa sababu limekusanya maana ya haki na maana ya batil. Hilo lafdhi lenyewe limekusanya maana ya haki na maana ya batil. قال وسيأتي في كلام المقريزي صفحة 14 و15 قوله عن الصحابة فأثبتوا رضي الله عنهم بلا تشبيه ونزهوا من غير تعطيل ولم يتعرض مع ذلك أحد منهم إلى تأويل شيء من هذا. السلف رضي الله تعالى هم صحابة وممثبتشيا رضي الله عنهم وممثبتشيا الله صفة zake bila kumfananisha na kiumbe chake, wanazzahu min ghairi ta'til, wakamtakasa na upungufu bila kukanusha sifa zake. Walam yata'arrad ma'a dhalika ahadun minhum ila ta'wili shay'in min hadha, wala hakuingia pamoja na hayo yoyote katika masahaba hakuingilia kufanya ta'wil chochote katika sifa hizo, hakufanya ta'wil. Wamethibitisha sifa za Allah subhanahu wa ta'ala bila kuzifananisha na viumbe vyake, wakamtakasa Allah na kila upungufu bila kukanusha sifa zake. Hawakuingilia mambo ya ta'wil, hawakufanya hivyo. Waraau biajmaihim ijraa as-sifati kama waradat, wakaona kwa itifaki yao kupitisha sifa za Allah kama zilivyokuja. Waraau biajmaihim ijraa as-sifati kama waradat, wakaona kwa itifaki yao as-salaf kupitisha sifa zake, sifa za Allah kama zilivyokuja bila kuzifanyia tawil wala kuzikanusha wala kuzipinga wala kuzifananisha na viumbe vyake. Walam yakun inda ahadin minhum ma yastadillu bihi ala wahdaniyati Allahi ta'ala wala ala ithbati nubuwati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam siwa kitabillah. Haikuwa kwa yote katika hao Analotolea dalili ya upweke wa Allah subhanahu wa ta'ala na kuthibitisha utume wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa kitabu cha Allah ndiyo dalili yake, si akili yake na maoni yake. As-salaf hawakuwa wakitoa masala haya kwa akili zao, walikuwa wanachukua katika kitabu cha Allah na hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala urifa ahadun minhum au wala arafa shay'un ahadun minhum shay'an min at-turuq al-kalamiyya wala masail al-falsafa. Hakuna yoyote katika wao aliyejua jambo lolote kutokana na njia hizi za kalamia za kibid'a wala masala ya kifalsafa. Hakuna masahaba aliyojiingiza katika masala hayo. Wala arafa ahadun minhum shay'an min at-turuq al-kalamiyya wala masail al-falsafa. Hakuna yoyote katika masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim aliyejua jambo lolote kutokana na njia hizo za watu wa bid'a wala masala ya kifalsafa. Qala wasayati aidan fi kalam Abi al-Muzaffar as-Sam'ani safha 16 qawluhu fi bayani fasadi tariqati al-mutakallimin. Itakuja huko katika safha hiyo ya 16 maneno yake katika kuweka wazi ufisadi wa njia ya hawa mutakallimin. Mutakallimin ndio hawa watu wa bid'a wanaofanya ta'wil. Mutakallimin, akisema mutakallimin ahlul kalam, ndio hao watu wazushi waliozusha katika itikadi hii ya salaf, wakazusha yao itikadi zao, ndio wanaitwa hawa ni ahlul kalam au almutakallimun, wanaitwa hivyo. Qala wa kana mimma umira bitablighihi at-tauhid bal huwa aslu ma umira bihi, yakawa katika aliyoamrishwa kuyafikisha Mtume sallam ni tauhid, amrishe tauhid, bal huwa aslu ma umira bihi, bali tauhid ndio msingi walioamrishwa kuyafikisha. Falam yatruk shay'an min umuri ad-din usulahu wa qawaidahu wa shara'i'ahu illa ballaghahu. Mtume hakuacha jambo lolote katika mambo ya dini, misingi yake na sheria zake, isipokuwa Mtume amefikisha yote. Ni mustahil kwamba Mtume hakuwafundisha aqida sahiha masahaba, ni mustahil. Thumma lam yad'u ila alistidlali bima tamassaku bihi min aljawhar wal ard, kisha hakuwaacha masahaba watolee dalili walioshikana nayo katika jauhar na ardhi. Wala yujadu anhu wala an ahadin min ashabihi min dhalika harfun wahidun fama fawqahu, haipatikani kwa Mtume wala kwa yoyote katika masahaba wake katika mambo hayo ya jauhar na ardhi hata herufi moja, fama fawqahu, na zaidi ya herufi moja. Hawakutia maneno yao na ara zao, wakasema mambo ambayo hayako katika Qur'ani na Sunna. Mambo ya jauhar, mambo ya ardhi imetajwa wapi katika Qur'ani na Sunna mambo haya? Fa'urifa bidhalik annahum dhahabu khilafa madhhabihim wasalaku ghayra sabilihim bitariqin muhdathin mukhtara'in lam yakun alayhi rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala ashabuhu radiyallahu anhum. Kwa hiyo hapo ikajulikana kwamba hao ahlul kalam hao wamekwenda kinyume cha madhehebu ya salaf, wakafuata isiyokuwa njia yao kwa njia iliyozushwa, bitariqin muhdathin mukhtara'in lam yakun alayhi rasulullah sallallahu alaihi wasallam, njia iliyozushwa ambayo hakuwa juu yake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam wala masahaba wake radhiyallahu anhum. Wayalzamu min sulukihi al'audu ala salaf bit-ta'ni wal-qadhi, italazim kwa kufuata njia hiyo kurudi sasa as-salaf, kuwarudia salaf kwa kuwatia illa. Ukiwacha njia ya salaf, ukiwacha itikadi yao, moja kwa moja ni kwamba unawakhalif na kuwatani na kuwatia ila hawa masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanisbatuhum ila qillati alma'rifa, halafu unawanasibishia hawa salaf uchache wa maarifa, hawana ilmu, washtibahi turuqi, na kutatiza tatiza njia hizo.
Ukifuata itikadi nyingine, ukiwacha itikadi ya salaf, moja kwa moja unawatani hawa salaf na kuwafanya kwamba hawana ilmu. Falhadhar min alishtighali bikalamihim waliktirafi bimaqalatihim. Kwa hiyo tahadhari na kushughulika na maneno yao hawa watu wa bid'a, na kujali maneno yao, watu wasijali maneno yao na urongo wao, warongo sana. Fa innahum sari'atu tahafuti kathiratu tanaqud, kwani maneno hayo sari'atu tahafut, ni haraka sana kuchanuka chanuka na kukatika katika. Kathiratu tanaqud ni mengi kupingana pingana, maneno yao yanapingana pingana. Qala wa qawlu Abil Muzaffar as-Sam'ani hadha awradahu al-Hafiz Ibn Hajar fi kitab Fath al-Bari fi sharh qawl al-Bukhari babu qawli Allah ta'ala ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik. Maneno haya ameelezea al-Hafidh Ibn Hajar katika Fath al-Bari katika sharhi ya maneno ya al-Bukhari, babu qawli Allah ta'ala ya ayuha ar-rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, akasema maneno haya. ونقل فيه عن الحسن البصري قال لو كان ما يقول الجعد حقا لبلغه النبي صلى الله عليه وسلم. لو angekuwa anayosema الجعد بن درهم، الجعد بن درهم، لو angekuwa maneno hayo anayosema ni haki angeyafikisha Mtume صلى الله عليه وسلم kwa watu. والجعد بن درهم هو مؤسس مذهب الجهمية، huyu الجعد بن درهم ndio muasisi wa madhehebu ya Jahmiya. ونسب الجهمية إلى الجهم بن صفوان، إن نسبش الجهمية وجهم بن صفوان لأنه هو الذي أظهر هذا المذهب الباطل ونشره. هو جهم ndiye aliyedhihirisha madhehebu hii batili na akaisambaza, lakini aliyeasisi na kuianzisha ni al-Ja'd ibn Dirham. وأقول كما قال الحسن البصري رحمه الله لو كان ما يقوله الأشاعرة وغيرهم من المتكلمين حقا لبلغه الرسول صلى الله عليه وسلم. لو yangekuwa wanaoyasema Ashaira na wengineo katika watu wa bid'a yangekuwa ni haki angeyafikisha Mtume صلى الله عليه وسلم, lakini Mtume hakufundisha hayo, amefundisha kinyume cha itikadi zao. وقد رأيت أن أشرح هذه المقدمة شرحا يزيد في جلائها ووضوحها. الشيخ عبد المحسن العباد حفظه الله asema nimeonelea nishereheshe mukaddima huu sharha ambayo itazidisha kuweka wazi, yazidu fi jalaiha wa wuduhiha wa yufassilu almaani allati ishtamalat alaiha, na nishereheshe sharha ambayo itapambanua maana ambayo imekusanya hii risala juu yake. Wa raaitu an umahida lihadha sharhi bidhikri 10 fawaida fi aqidati salaf. Pia nimeonelea nitangulize sharhi hii kwa kutaja faida 10 katika itikadi ya salaf. Waqad nadhama Sheikh Ahmad ibn Musharrif al-Ahsai al-Maliki al-mutawaffa sanata 1285 muqaddimata risalati ibn Abi Zaid al-Qayrawani nazman badi'an salisan ra'aytu min al-munasab ithbatahu, nimeonelea katika munasab kuithibitisha hiyo ma'a nafsi al-muqaddima qabla al-badi'i bisharhi, nikaonelea kutaja hiyo pamoja na nafsi ya muqaddima kabla ya kuanza sharh. Waqad sammaytu hadha sharha qatfa al-janadani sharh muqaddimati risalati ibn Abi Zaid al-Qayrawani. Wa asalu Allah azza wa jalla an yanfa'a bihi kama nafa'a bi aslihi, namwomba Allah azza wa jalla anufaishe kwa hii kama alivyonufaisha kwa asli yake. Wa an yuwaffiqa almuslimina lilfiqhi fi dinihim wasayra ma kana wasairi ala ma kana alayhi salafuhum, na kwenda juu walivyokuwa juu yake watu wema wao, fil aqida, katika itikadi, wal amal, na utekelezaji. Wa an yuwaffiqani lissalamati min az-zalal, aniwafikishe kusalimika na kukosea. Wayamnahani sidqa fil qawli wal ikhlasa fil amal, Sheikh Abdul Muhsin anajiombea nafsi yake anipe mimi ukweli katika maneno na ikhlas katika utekelezaji wa ibada. Innahu sami'un mujibun wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam.